Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya as-salatul maqbula, makta iliyopita tulieleza suratul Fatiha, wajibu wake na yupi ambao kwamba analazimika kusoma suratul Fatiha. Leo tunaiongelea nisyanu suratul Fatihati fi salah, mtu kusahau suratul Fatiha ndani ya sala. Awalan tuweze kujua wujubu qiraati al-Fatihati fi salati, ulazima wa kusoma suratul Fatiha ndani ya sala, jinsi tulivyoeleza hapo nyuma katika makta iliyopita. Ala mattafaqa alayhi ulama, kwa yale ambayo kwamba ulama wamekubaliana ulazima wake wa kusoma, wa makhtalafu fihi, na ile ambayo kwamba ulama wametofautiana katika hali ya kuisoma ile suratul Fatiha. Ittafaqu biwujubi qira'atiha fi salatin wa fi kulli rak'atin ala al-imam wal munfarid. Ya kwanza tutambue, hapo nyuma tulieleza ya kuwa ulama wamekubaliana ulazima wa kusoma suratul Fatiha katika kila swala ndani ya kila rakaa juu ya imam na yule ambao kwamba anayeswali peke yake. Kwa hawa kusoma suratul Fatiha ni lazima, ulama wote wameweza kukubaliana kwa misingi ya sharia. Wa ala al-ma'mum, lakini yule maamuma ambaye yeye ndo anayeswalishwa, wujubuha pia naye wamekubaliana ulazima yeye kusoma suratul Fatiha fi salati sirriya, katika zile swala ambazo kwamba zinaswaliwa bila kutoa sauti, kama swala ya adhuhuri na swala alasiri, swala ambazo kwamba hata imam hatoi sauti kusoma suratul Fatiha na sura zingine. Warakaati sirriya fi salati aljahriya, na hivyo hivyo wamekubaliana ulazima wa kusoma suratul Fatiha kwa huyu maamuma ambao kwamba yeye ndo anaiswalishwa, ulazima wa kusoma suratul Fatiha kwake yeye, pia atasoma suratul Fatiha katika zile rakaa ambazo zinaswaliwa bila sauti ndani ya swala zile ambazo kwamba zinaswaliwa kwa sauti, yani swala ya maghrib rakaa moja ya mwisho, swala ya isha rakaa mbili ya mwisho. Ulama wamekubaliana juu haya, wamesema kusoma suratul Fatiha ni lazima kwa imam na yule ambao kwamba anayeswali peke yake. Ama maamuma ulazima wake kwa kusoma suratul Fatiha, analazimika kusoma suratul Fatiha iwapo swala ambayo kwamba yeye anayeswali ni swala ya kuswaliwa na kwa siri, yani haitolewi sauti, jinsi tulivyosema swala ya dhuhuri na alasiri. Na hivyo hivyo ni lazima kwa huyu maamuma kusoma suratul Fatiha katika zile rakaa ambazo kwamba zinasomewa kwa siri ndani ya zile swala ambazo kwamba zinasomewa kwa sauti. Tulisema swala ya maghrib rakaa moja ya mwisho na swala ya isha raka mbili ile ya mwisho. Hayo ndio ulama wameweza kukubaliana. Wakhtalafu ala alma'mumi fi salati aljahriya, lakini ulama hawa hawa wametofautiana ulazima wa kusoma suratul Fatiha juu ya huyu maamuma katika swala ambazo kwamba zinaswaliwa ama rakaa zile ambazo kwamba zinasomewa kwa sauti. Ulama wametofautiana. Hunaka man yara biwujubiha, hapo wako ambao kwamba wanasema hata maamuma ni lazima kwa yoyote ambao kwamba anayeswali ni lazima aweze kusoma suratul Fatiha kwa dalili ambazo kwamba tuliotoa katika makta iliyopita. Wa hunaka man la yara biwujubiha, na hapo pia hivyo hivyo kunao ambao kwamba wanaona sio lazima mtu kuweza kusoma suratul Fatiha, yani maamuma sio lazima yeye kusoma suratul Fatiha iwapo imam anaswalisha swala kwa sauti. Lakini warajih huwa qira'atuha, tulivyosema nyuma, kauli ambayo kwamba iliyokuwa na nguvu ama tunaona kwetu sisi ndio inakuwa kauli ambayo kwamba yenye kutegemeka ni kauli ambayo kwamba kwa wale wanayesema ulazima wa kusoma suratul Fatiha kwa yoyote yule, awe imam, awe yule ambaye kwamba anayeswali peke yake, awe maamuma, swala ikuwe swala ya jiria, swala ambayo kwamba inaswaliwa kwa sauti, iwe swala ambayo kwamba ni ya sirria, swala inasomewa kwa bila sauti, hii yote haijalishi. Hawa ndio Kauli ambayo kwamba iliyokuwa na nguvu, kwa sababu sharia pia na ikawa ni yenye kutuambia yule ami ambayo kwamba yeye hana misingi ya elimu ya dini, hana ufahamu na elimu ya dini, yeye akiona kwa kuwa ulama wamekhtalifiana juu ya jambo fulani, wameenda tofauti juu ya jambo fulani, hawakukubaliana juu ya jambo fulani, yeye anafaa kusimama na moja kati ya maamuzi yake matatu. Maamuzi ya kwanza, anafaa kutegemea sheikh ambaye kwamba yeye anayemwamini, amuulize kupitia fatwa yule sheikh, ndio atakayetegemea atafanya nayo ibada yake. Ama ataona kati ya hao masheikh yupi ndio mcha Mungu ambao kwamba kauli yake yeye akawa hawezi kuegemea tu kiovyo ovyo, anaitegemea dalili na kauli ambayo kwamba iliyokuwa raje, atakuwa ni mwenye kuchukua yule sheikh ambao kwamba anaiona kwake yeye ni taqi, ni mcha Mungu. Imma msimamo wake wa tatu atakuwa ni mwenye kuangalia ihtiyatan, yani kutoka shaka katika hiyo kauli. Ihtiyat kutoka shakani, wewe chukulia anafaa kusoma na nitakuwa ni lazima. Ikhwa, ahwalu nisyani al-Fatiha. Sasa hali na namna ambayo kama mtu atakuwa ni mwenye kusahau kusoma suratul Fatiha. Je, huyu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kusahau kusoma suratul Fatiha ndani ya swala yake, iwapo kusoma suratul Fatiha ni rukni katika rukni ya swala, ni nguzo ndani ya nguzo ya swala, swala haitakuwa ni yenye kukubaliwa bila kusoma suratul Fatiha. Mtu akisahau kusoma suratul Fatiha atakuwa ni mwenye kufanya namna gani? Awalan, tutaanza na yule ambaye kwamba anayeswali peke yake, almunfarid. Huyu mtu ambaye kwamba anaswali kivyake, pengine amekuja msikitini, watu wameswali wamemaliza, ama yeye anaswali swala ya sunna, ama ako kwake nyumbani akawa ni mwenye kuswali peke yake, ama mwanamke ako kwake nyumbani ndani ya rumu yake ndio anaswali peke yake. Alalhasil, juu ya huyu ambaye kwamba anayeswali peke yake ndio mtu wa kwanza tutakayoongelea. Je, akisahau kusoma suratul Fatiha, kwa sababu nyuma tayari tumesema ulazima wa kusoma suratul Fatiha ni imam lazima aweze kusoma suratul Fatiha. Yule ambaye kwamba anayeswali peke yake ni lazima asome suratul Fatiha. Maamuma ambaye kwamba anayeswali swala ambayo kwamba ni swala inayosomewa kwa siri ni lazima aweze kusoma suratul Fatiha. Hivyo hivyo ndani ya rakaa ambazo kwamba zinaswaliwa kwa siri ni lazima huyu maamuma aweze kusoma suratul Fatiha. Sasa huyu mtu ambaye kwamba yeye anayeswali peke yake kivivyote asili yake ni lazima kuweza kusoma suratul Fatiha. Iwapo akisahau atakuwa ni mwenye kufanya namna gani? Ikhwatul ghara, idha sadara minhu sahwu qira'ati al-Fatiha, iwapo ikatokea huyu mtu ambaye kwamba anayeswali peke yake akasahau kusoma suratul Fatiha, walam yantabih, hakuzunduka, hakutambua kama yeye amesahau kusoma suratul Fatiha, ila an rakaa, mpaka akaenda kurukuu. Kwa sababu tuseme kwa kuwa umesahau suratul Fatiha ni kuonyesha nafasi ya suratul Fatiha umeipita, ukakumbuka nyuma ya kuwa wewe hiyo suratul Fatiha umeipita pasi na kusoma. Pengine huyu akawa amefunga Allahu Akbar akasoma dua ulistiftah katika moja kati ya zile dua ulistiftah tano tulizieleza hapo nyuma. Baada ya kumaliza dua ulistiftah, yeye ameingia direct sura kabla ya kusoma suratul Fatiha, akaenda kurukua, akiwa ndani ya rukua Allahu Akbar, amerukuu, hapo ndipo akakumbuka kumbe yeye hajasoma suratul Fatiha. Atakuwa ni mwenye kufanya namna gani huyo mtu? Hapo tunamwambia huyo mtu wajaba alayhi rujuu, ni lazima arudi nyuma penye ako amerukuu, atoke katika hiyo kurukuu kabla ya kuimaliza hiyo rukuu yake, arudi kusimama tena, asimame biduni takbiratin wala istiftah, hatakuwa ni mwenye kupiga takbira akiamka, yani hatosema Allahu Akbar ama kusema sami Allahu liman hamida ndio arudi kusimama, la, atakuwa ni mwenye kuamka direct tu kusimama peke yake. After kusimama hatakuwa ni mwenye kurudia tena kusoma dua ulistiftah, ile dua ya kufungua swala baada ya kupiga Allahu Akbar, miongoni mwao Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wasila, ama wajjahtu wajhiya, moja kati ya zile dua tulizokuwa tumezieleza hapo nyuma. Hatohitajika tena kuanza hapo, anahitajika kuanza kusoma suratul Fatiha tena. Wakati huyo mtu atakuwa ni mwenye kusoma suratul Fatiha. Wa yaqra'u al-Fatihata wa ma ba'daha, atakuwa ni mwenye kusoma suratul Fatiha, akimaliza tena aongeze sura fulani ile kidogo ile ambayo kwamba yeye anaijua kwa misingi namna ambayo kwamba asili yake kawaida yeye akawa ni mwenye kuswali, fayuwasilu sala, ataendelea na swala, yani atasoma suratul Fatiha, Atakuwa ni mwenye kusoma sura nyingine baada yake, alafu aruku, aitidali, aendelee na swala venye ambapo kwamba atakuwa ni mwenye kuiendelea mpaka aweze kukaa atahiyatu, apige asalamu alaikum wa rahmatullah, wa yasjudu ba'da salami, na atasujudu sijidatu sawi baada ya kupiga asalamu alaikum wa rahmatullah. Yani baada ya kutoka katika swala atarudi kusujudu sijidatu sawi. Kwa nini asujudu sijidatu sawi? Kwa sababu hapo nyuma imepatikana upungufu ndani ya swala, na hivyo hivyo imepatikana ziada ndani ya swala. Hiyo rakaa imekuwa na upungufu na kuzidi, yote mbili imepatikana ndani ya rakaa. Kivipi imepatikana? Amesahau suratul Fatiha, akaipita nafasi ya suratul Fatiha, akaikumbuka ndani ya kurukuu, alafu akaiacha hiyo kurukuu, akarudi tena kusimama kuanza kusoma suratul Fatiha, na akafuatisha na sura nyingine ambayo pengine yeye alikuwa ameisoma wakati pale ambapo kwamba alikuwa tayari amesahau kusoma suratul Fatiha, akaenda kurukuu. Sasa atakuwa ni yenye kuhitajika ile sura ambazo kwamba alikuwa ameswali mbeleni airudie, na kurukuu ambapo kwamba alikuwa tayari amerukuu airudie. Hapo itakuwa imepatikana upungufu na ziada ndani ya hiyo rakaa moja. Kwa sababu hiyo atahitajika awe ni mwenye kusujudu sijidatu sawi baada ya kupiga asalamu alaikum warahmatullah. Kwa kawaida sijidatu sawi itakuwa na nafasi mbili, aidha utasujudu kabla ya kupiga asalamu alaikum, ama utasujudu baada ya kupiga asalamu alaikum. Utasujudu kabla ya kupiga asalamu alaikum iwapo swala imepatikana upungufu ndani yake peke yake pasi na ziada, na hivyo hivyo itakuwa ni baada ya kupiga salamu iwapo imepatikana ndani ya swala upungufu ziada, ama ikawa ni yenye kupatikana yote mbili, yani kuzidi kwa kitu ndani ya hiyo raka yako ama kupungua kwa kitu, yote mbili ikawa ni yenye kupatikana ndani ya hiyo raka moja. Wakati huo itahitajika huyo mja ambaye kwamba anayefanya ibada hiyo ya swala au ni mwenye kusujudu baada ya kupiga asalamu alaikum warahmatullah. Wa illam yatadhakkar ila an wasala ila makanatiha fi rak'ati thaniya, kama hajakumbuka hiyo suratul Fatiha, amesahau lakini hajakumbuka hiyo suratul Fatiha, ila an wasala, mpaka akaja akafika ila makanatiha fi rak'ati thaniya, nafasi ya suratul Fatiha katika rakaa ya pili. Yani amesahau rakaa ya kwanza suratul Fatiha, akaendelea kusoma sura nyingine, akarukuu, akaitidali, akaenda kusujudu, akakana, akaenda kusujudu, akasimama. Sasa nafasi ya kusoma hiyo suratul Fatiha imefika katika rakaa ya pili. Hapo ndipo alikumbuka, kumbe hapo nyuma mimi sijasoma hiyo suratul Fatiha. Wakati huo pia naye huyu mtu atakuwa ni mwenye kufanya nini? Hapo pia naye tutakuwa ni wenye kumwambia tasiru rak'ati thania hiya alula, ile rakaa yake hii ya pili ambayo kwamba ndio ameisimama ndio itaanze ni sawa sawa ameanza swala yake. Hii rakaa ya pili itakuwa ni yenye kuhesabiwa kama rakaa ya kwanza. Wayukamilu salata, na atatekeleza swala, ataikamilisha swala. Ina maana ile ya kwanza rakaa moja ambayo kwamba ilipita pasi na kusoma suratul Fatiha itakuwa ni laghat, imeenda patupo, haitakuwa ni yenye kuhesabiwa. Itabidi aweze kuongeza rakaa moja baadaye, hapo ndipo aikamilisha swala yake. Akikamilisha swala yake, wayasjudu ba'da salami, na hivyo hivyo atakuwa ni mwenye kusujudu sijda sawi baada ya kupiga salamu. Kwa hali hii pia nayo, sababu hii hali ni sawa sawa na ile hali iliyopita, sababu imepatikana ndani ya hii rakaa naqs wa ziada, kupungua na kuzidi, yote mbili imepatikana. Suratul Fatiha umeisahau ndani ya rakaa ya kwanza, lakini matendo mengine yote ukawa ni yenye kufanya, lakini unaambiwa kwa hii pamoja umefanya yote, Suratul Fatiha peke yake ndio imepungua. Hii rakaa moja itakuwa haitokuwa na faida yote, haitokuwa ni yenye kuhesabiwa, but itakuwa rakaa ya pili ndio itakuja kushika nafasi ya hii rakaa ya kwanza. Hapo utakuja kusujudu sijda sawi baada ya kupiga salamu. Hivyo hivyo idha nasiya al-fatihata fi rak'ati al-ula, hivyo hivyo huyu mtu ambaye kwamba anaiswali peke yake akasahau kusoma suratul Fatiha ndani ya rakaa ile ile ya kwanza, watadhakaraha fi tashahhud al-awwal, akaja akakumbuka hii suratul Fatiha ndani ya tahiyatu ya kwanza. Swala anayeswali pengine swala ya maghrib, ama anaswali swala isha, ama anaswali dhuhur na asr. Akaja akakumbuka katika tahiyatu ya kwanza ya kuwa rakaa ya kwanza hakuwa ni mwenye kusoma suratul Fatiha.
Sababu ingekuwa hii rakaa ya pili tungesema tuko kuwa anafaa kuikata hiyo tahiyatu, arudi tu pale ambapo kwamba alikuwa ako aendelee kusoma suratul Fatiha. Lakini bahati mbaya tadaruk haijapatikana. Rakaa ya kwanza ndio suratul Fatiha ilipotea, rakaa ya pili suratul Fatiha aliisoma, akakuja akakumbuka ndani ya tahiyat ya kuwa yeye hajasoma suratul Fatiha ndani ya rakaa ya kwanza. Wajaba alayhi alqiyamu, hapo ni lazima huyu mtu aamke asimame kabla thalithati, kabla ya kusimama rakaa ya tatu. Kwa nini tunamwambia kabla thalithati, kabla ya kusimama rakaa ya tatu? Sababu hii rakaa itakuwa yeye anaisimamia ndio inahesabiwa ya pili, atakuwa kwa hisabu yake ndio rakaa ya pili. Ila rakaa ya kwanza ambayo kwamba ilienda bila suratul Fatiha haitakuwa ni yenye kuhesabiwa. Fayati birakaatin makana alula, ataleta raka mzima nafasi ya ile rakaa ya kwanza ambayo kwamba yeye alisahau suratul Fatiha ndani yake. Wayutimmu salatahu, na atakuwa ni mwenye kuitimiza swala yake. Ina maana atakuwa ni mwenye kuswali hii rakaa moja, akae tena atahiyat, asimame kuenda rakaa ya tatu ambayo kwamba ingefaa kuwa rakaa ya nne kama ile rakaa ya kwanza haitokuwa ni yenye kupotea. Wayutimu salatahu, atatimiza ile swala yake. Thumma yasjudu lisahwi ba'da salami, na atarudi kusujudu sijatu sawi baada ya salamu, hivyo hivyo. Lima fihi minan naqsi wa ziyada, kwa kuwa ndani yake inapatikana imepungua kitu na ikawa ni yenye kuzidi kitu, imezidi raka na ikapungua suratul Fatiha ndani ya hiyo rakaa ambayo kwamba itakuwa ni yenye kuzidi. Hapo atahitajika hivyo hivyo kusujudu sijatu sawi baada ya kupiga salamu. Wa idha tadhakkaraha fi tashahhud al-akhira, lakini kwa mfano mwingine akikumbuka suratul Fatiha ndani ya atahiyatu ya mwisho, sio atahiyatu ya kwanza tena, suratul Fatiha ameikumbuka ndani ya atahiyatu ya mwisho, asahau popote aliposahau, awe amesahau katika rakaa ya kwanza ama rakaa ya pili ama rakaa ya tatu, haijalishi, lakini amekumbuka ako ndani ya atahiyatu ya mwisho. Kabla salami, kabla ya kupiga salamu, yaqumu fawran, hapo ni lazima asimame kwa haraka iwezekanavyo. Wayati birakaatin, na ataleta rakaa mzima. Thumma yajlisu litashahudi, alafu akae tena atahiyatu ingine. Wayasjudu ba'da salami, na sujudu sijatu sawi baada ya kupiga salamu. Kwa hali hii pia nayo. Wa idha tadhakkaraha ba'da salam, bahati mbaya akakumbuka hajasoma suratul Fatiha ndani ya rakaa fulani, ndani ya hiyo swala alikuwa anaiswali, lakini akakumbuka baada ya kuwa yeye tayari ameshapiga salamu. Huyu mtu tunamwambia mubasharatan yajibu alayhi atadaruku. Kama amekumbuka mubashara baada ya tu kupiga salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, akakumbuka kwa haraka, tunamwambia yajibu alayhi, ni lazima kwake yeye atadaruku, kuipatiliza hiyo rakaa kwa haraka iwezekanavyo. Maana yake asimame aongeze rakaa moja kwa haraka iwezekanavyo. Wayasjudu baada salami, baada ya kupiga hiyo rakaa akae atahiyatu, apige atahiyatu yake, apige asalamu alaykum, alafu aweze kusujudu sijatu sawi baada ya kupiga salamu. Ama idha tala alfaslu, ama iwapo yeye amesahau suratul Fatiha ndani ya hiyo rakaa zake, ama rakaa yote ndani ya hiyo swala alikuwa anayeswali, akakumbuka baada ya kupiga salamu, lakini kitambo akumbuke hapo katikati amekaa muda mrefu, au intakada wudhuahu, ama udhu yake imevunjika, huyu mtu tunamwambia yajibu alayhi i'adatu salati kamila, ni lazima airudie swala kwa upya tena. Hapo hatakuwa na udhuru kama imepatikana wakati mrefu kiasi, kuanzia apige asalamu alaykum warahmatullah mpaka akumbuke kama hajasoma suratul Fatiha hapo nyuma, nafasi ya muda kidogo itawa ni yenye kupatikana. Huyu mtu ni lazima aweze kuanza ile swala tena upya, au akawa pengine ameharibikiwa na udhu, ni lazima aende akatawadhe tena upya, aanze ile swala tena upya. Hadha binisbati lilmunfarid, huyu ni kulingana yule ambao kwamba anayeswali peke yake kwa namna ambayo kwamba tulieleza. Amma al-imam wal ma'mum, ama huyu imam ambaye yeye ndio imam anayeswalisha, wal ma'mum, yule ambaye kwamba anaswalishwa yeye ni maamuma. Kwa hao watu Itakuwa idha nasiya al-imamu qira'ata al-fatihati, iwapo imam akasahau kusoma suratul Fatiha, walam yatadhakkar illa ba'da ar-ruku'i, hajakumbuka kusoma hiyo suratul Fatiha mpaka amekumbuka akiwa ndani ya hiyo kurukuu, amerukuu Allahu Akbar, hapo ndipo amekumbuka kumbe hajasoma suratul Fatiha. Pengine anaswali swala ambayo kama ni asiri, haitolewi sauti, maamuma hawajasikia, yeye akaja akakumbuka ndani ya kurukuu, ndio akakumbuka kumbe mimi sijasoma suratul Fatiha. Kwa hali hii au sujud, ama akakumbuka hajasoma suratul Fatiha, amekumbuka ndani ya kusujudu, amesujudu, sio kurukuu tena, pengine amesujudu hasa ya hapo ndani ya kusujudu ndio anakumbuka sijasoma suratul Fatiha hapo mbele. Wajaba alayhi rujuu, huyu kwa imam ambaye ndio yeye ndio kiongozi anaswalisha watu, wajaba alayhi rujuu, ni lazima, sio tafadhali, ni lazima arudi tena, awachane na hiyo kusujudu ama awachane na kule kurukuu, arudi tena aweze kusimama, ndio aweze kusoma tena suratul Fatiha min duni takbirin wala istiftahin. Hatohitajika apige Allahu Akbar ama apige samia Allahu liman hamida ndio asimame, la, ataamuka tu kuna kusimama, na hatohitajika hivyo hivyo kusoma dua ulisita, jinsi tulieleza hapo nyuma kwa yule ambao kwamba anaiswali peke yake. Wa yaqra'u al-Fatihata, na itabidi arudi hapo ndipo aweze kusoma suratul Fatiha, wa ma ba'daha, na inayofuata suratul Fatiha ndio aweze kuiendeleza swala yake. Amma al-ma'mum, ama maamuma ambaye ndio anayefuata huyu imam, imam ndio amekosea, yeye ndio amesahau kusoma suratul Fatiha, makosa ni ya imam, sio maamuma ambaye ndio aliyokuwa nayo. Maamuma pengine amesoma suratul Fatiha yake vizuri, hajatambua kama imam hajasoma, kwa sababu swala yenyewe pengine wanasali bila sauti. Imam yeye amerukua akakumbuka hajasoma suratul Fatiha hapo nyuma. Sharia inamwambia ni lazima huyu imam arudi asimame tena asome suratul Fatiha. Je, huyu maamuma ambao kwamba kosa sio yake, kosa ni ya imam, atakuwa ni mwenye kufanya nini? Atafuata imam? Atawachana na imam? Ama atabaki ndani ya hiyo kurukundo mpaka imam amkute? Hayo na mengine insha Allah katika makta itakayekuja tutakuja kuyaeleza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.